Tunazungumza pamoja mimi na wewe, nikimshughulisha mgeni wangu siku ya leo, si mwingine ni Bi Ubwa Ibrahim Maingo. Yeye ni mkurugenzi wa Namaingo Business Agency, yani kampuni ya ushauri na kilimo biashara. Tupo leo tunakutana kuzungumza asubuhi ya leo. Ni wasawa wewe mjasiriamali, ni wewe ambaye unasema kwamba hakuna ajira, lakini sasa tunazungumzia ajira na sio ajira nyingine, ni ajira ambayo inawashirikisha takriban 80% ya Watanzania. Hii tunazungumza kilimo, lakini cha kisasa zaidi tunazungumza kilimo biashara. Je, kitu gani hicho? Bi Ubwa yuko hapa kufafanua kwa makini. Kumbuka utakuwa sehemu ya kipindi kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ili tuzungumze pamoja. Lengo kubwa ni wewe kufuatilia kwa makini na baada hapo upate taarifa nini tunazungumza asubuhi leo. Nikushukuru sana wewe ambaye unafuatilia kipindi changu na hali kadhalika unaotembea katika Facebook yangu ama Instagram. Endelea kunifuatilia na kulike, tafuta Albert Kilala, hiyo ni Facebook, hali kadhalika katika Instagram @AlbertKilala. Tuzungumze pamoja, utafuatilia mada zote tunazoziweka katika ukurasa wangu ili ujue nini tunazungumza. Nikukaribisha sasa mgeni wangu, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Hii mara pili tunakutana leo, tunazungumza juu ya kilimo biashara.
Ndiyo.
Na watazamaji watakuwa hapa, nataka kufuatilia zaidi tunazungumza kilimo biashara ni kitu gani, tupate kwa mrejesho kwa wale ambao watakuwa siku ya kwanza wanafuatilia kusikia, hebu patie taarifa tunapozungumza kilimo biashara ni kitu gani.
Yeah.
Karibu.
Asante sana. Yeah, kama ambavyo mtangazaji amenitambulisha, naitwa Bibo Ibrahim, mkurugenzi wa kampuni ya Namaingo Business Agency. Kwanza kabisa nizungumzie kampuni yetu. Ni kampuni ya ushauri wa kilimo biashara na tumekuwa humo zaidi ya miaka 9 katika kuhakikisha hii dhana inasikika na inaeleweka vizuri. Kwa hiyo tukizungumzia kilimo biashara tunazungumzia kwamba ni utajiri wa Tanzania sasa unatumika sasa ili kila mmoja asikie amani, ajisikie amepata maisha tofauti na yale ya mwanzo. Sasa kina tofauti kubwa sana kilimo biashara na kilimo cha kujikimu. Sasa kama kampuni ya ushauri tunafanya majukumu matano katika kilimo biashara ili kitokee. Cha kwanza kabisa tunasaidia namna gani Tanzania atapata ardhi. Lakini si kama Tanzania hawana ardhi, wanazo, lakini hawana hati. Kwa hiyo tunashirikiana sasa na serikali vijiji, halmashauri mbalimbali za vijiji, za wilaya, lakini pia na Wizara ya Ardhi. Na hili alijitokea kwa bahati mbaya kwamba serikali imebadilisha kabisa na inatushirikisha kwa karibu kabisa mifumo hii, kitu wanazungumza wanaita PPP, Public Private Partnership. Hata siku mbili tatu zilizopita tulikuwa tunazungumza pamoja wadau wa serikali na sekta binafsi, ushirikishwaji na umilikishwaji ili kujenga uchumi wa nchi na wananchi wenyewe. Kwa hiyo kwa mchakato huu wa kilimo biashara sasa wananchi wanapata kutumia hii fursa ya upatikanaji wa ardhi na hati miliki. Kampuni yetu inafanya hiyo kwa karibu sana na nitaelezea kwa baadaye. Lakini pia tunatoa fursa ya kuendesha miradi ya vijiji biashara. Yaani kwenye kilimo biashara lazima kupatikane vijiji vya kibiashara. Ndani yake katika hiyo tunapata fursa za kutengeneza kitu kinaitwa mnyororo wa thamani. Ina maana sio kulima tu peke yake, sema unashika jembe, hapana. Unaweza kuwa unauza pembejeo, lakini pia unaweza kuwa mwalimu katika kilimo, ambako kama mimi hapo niko Micheni ni mwalimu na nahitaji sana nafasi watu wengi waje niwafundishe. Lakini la tatu tunazungumzia pia utaalamu wa masuala mazima ya namna gani biashara yako itakuwa, urasimishaji wa biashara, namna gani upate hati ya mlipa kodi, namna gani utarasimisha, utafunguaje akaunti, umuhimu wake na nini. Lakini pia hapo tunakwenda mbele zaidi, tunakutana na kutumia benki na mifuko hifadhi ya jamii. La nne tunafanya masuala mazima ya masoko. Lakini katika kila kitu ambacho tunakizungumza na tunakifanya na serikali. Mara nyingine wanasema sio nafanya kazi na serikali. Tunafanya kazi sio na serikali, tunafanya kazi za serikali ili tuwafikie kule mitaani watu. Kwa sababu tuko na wadau wetu, tunafanya kazi hizi kwa mapana nchi nzima. Kama kampuni inafanya kazi miaka 15 kuanzia ngazi ya vijiji kule. Kwa hiyo katika masuala hili swala la nne la masoko, tuko pamoja na SIDO, tuko na TanTrade, lakini pia tuko na NEC katika hilo, na wao wanasaidia kuhakikisha wananchi sasa wakizalisha wawe na sehemu ambayo watauza kwa faida, lakini pia na kuongeza thamani. Kama ambavyo tunasikia Mheshimiwa Rais anasema uchumi wa viwanda. Sisi ndio wadau wakubwa kuandaa watu wakawa na viwanda katika vijiji na pia maendeleo mbalimbali. Lakini lingine linakuja kujitokeza, tunaita masuala ya mitaji. Lakini si mitaji ile ambayo tumezoea kwamba ukishakopa upate usingizi, unapata pressure, unakonda, vidonda vya tumbo, kisukari, sio hiyo. Mikopo katika kilimo ina muda wa kusubiri, grace period ambayo utakapovuna sasa utalipa. Lakini lazima uwe na soko, nani atanunua? Kwa hiyo kunakuwa na contract farming. Sasa hapo ndio inaita kilimo ambayo tunasema sisi Tanzania mpya na maisha mapya. Na la mwisho tunasema makazi bora. Pia kampuni yetu tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha basi Tanzania sasa vijijini wanakaa katika nyumba nzuri, na hii tunalifanya kwa makusudi sisi na wadau wetu kwamba angalau vijiji hivi sasa visiwe vijiji vile vya kusononeka, kwa sababu Tanzania kama unavyojua mara nyingi tunalaumu watu chungu mzima, kumbe atakiwa jilaumu peke yake tu. Anasema labda ni serikali, labda wazazi wangu, sijui labda kitu gani, kumbe ni yeye peke yake.
Na maana ukipata information ukizitumia tayari umaskini unakutoka. Na sisi kama kampuni hii kazi yetu kubwa ni kuwashika mkono, tunafanya incubation na kuwafanyia coaching na mentoring na kuwabadilisha namna ya kufikiri. Watu wakikaa miezi mitatu katika huu mpango wetu, akili zake zinabadilika, anaanza kupata pesa. Kwa mfano juzi kwenye Sabasaba wajasiriamali ambao tunawalea Dar es Salaam wameweza kutengeneza pesa kiajabu kabisa, lakini pia wamepata oda kubwa baada tu ya kujifunza SIDO, usindikaji wa mazao kupitia kwenye kampuni yetu kushirikiana na SIDO, lakini baadaye wakaenda kutekeleza kwa kukausha maembe. Wamenunua maembe Tanga shilingi 200, wamekausha wameuza shilingi 2000. Kusema ajira hakuna, mimi tutagombana kweli kweli, yani nitakuwa sikuelewi sababu wewe utakuwa hutaki hela. Ila labda unataka uwe kama Chilala ukae ofisini ufunge tai nini. Masuala ya pesa sio kufunga tai, pesa ni kitu kingine hapa. Yeah.
Haya, naambia usiwe kama mimi nafunga tai. Wewe hakikisha unakamata mkwanja. Hapo unazungumza, unakwambia kamata mkwanja, unapata mkopo, alafu mkopo wenyewe unakuwa sio ule vitu vya tumbo, mara pressure, mara ukigongea mlango unaambiwa toa magodoro tutapeleka kupigia mnada. Hii ni namna nyingine tofauti. Tunazungumzia mnyororo wa thamani. Kumbuka mpenzi mtazamaji, kipindi kinakuja kwenu kwa dhamini mkubwa wa REA. Haya ni mamlaka ya nishati vijijini. Tunapozungumzia vijiji biashara, basi REA ndio anapeleka umeme kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima hao kwenye vijiji biashara hawakai gizani. Lakini kumbuka wanaonisaidia siku ya leo ni Isa Didi, yeye upande wa kamera, lakini upande wa graphics yupo Godfrey Kasolala ndio ananisaidia. Mwanadada jasiri kabisa Juliet Gabagambi ndio anafanya matangazo yao ya kufikia hapo ulipo nyumbani. Tukushukuru sana Juliet, mwanadada, unamka na mimi sasa huu mwaka wa 4 tunaamka pamoja, tunakutana hapa kazi, tunafanya kazi bora kabisa. Naye mama hapa Bi Ubwa Ibrahim Namaingo, umezungumza vitu vingi sana hapa, umezungumza biashara, mkopo, ni fedha nazungumzwa, tunazungumzia hapa swala zima la mnyororo wa biashara wa thamani. Hebu tuanzie hapo, chain of value. Hebu tuzungumze kitu gani hapa tunazungumza, huyu mtu anaweza afahamu. Alafu baadaye nitakuuliza haya mambo yote hivi unakutana nao watu saa ngapi na kuzungumza na kuwafundisha hiyo elewe mambo yote unazungumza haya. Karibu.
Okay, asante sana. Hata hivyo pamoja nitaelezea hiyo, lakini lengo langu pia lingine ni kuambia Tanzania kwamba tarehe 28 tunafanya hafla Diamond Jubilee kuanzia saa 3. Tunakaribisha wote kwa sababu cheni nzima ya mnyororo wa thamani itakuwepo pale.
Hebu tuzungumzie hiyo Diamond Jubilee.
Yeah.
Umesema tarehe ngapi?
Tarehe 28 mwezi huu saa 3 asubuhi.
Tarehe 28 saa 3 asubuhi mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 8.
Mpaka saa 8. Mambo gani yatajiri hapa katika ukumbi?
Hapo sasa Watanzania ambao watakuwa wamepata nafasi ya kufika wataisikia kampuni na kuielewa kwa kina, lakini pia watasikia baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi wakizungumza, wakifafanua wanataka kufanya nini kwa Watanzania. Lakini pia watasikia CRDB wanataka kufanya nini kwa Watanzania. Watasikia TanTrade watu wa masoko, watasikia SIDO, lakini pia watasikia wadau wetu kutoka China Bashley, teknolojia gani watatuletea. Lakini watasikia wanunuzi wa bidhaa wako pale, wanahitaji sungura, wanahitaji samaki, wanahitaji kuku, watasikia pale. Lakini watasikia watu ambao wanaweza kufanya kilimo chepesi. Hao wote ndio wadau wetu katika mnyororo wa thamani, kwamba wewe nyumbani kwako eneo dogo kabisa unapewa teknolojia, unaweza ukalima ukatengeneza milioni 4, 5, 6, yani unajipimia hela zako Tanzania, sababu ardhi ipo, teknolojia zipo. Kwa hiyo sisi na cheni yetu nzima ambao tunashirikiana kufanya hiyo kazi, tutakuwepo pale, tutatoa hiyo elimu bure.
Sasa okay, masuala umeeleza vizuri, elimu ni bure inatolewa.
Yeah.
Hiyo wazo zuri sana, na nadhani mnaendelea na ile ile sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba elimu ni bure. Lakini unaponisaidia hapa kitu kimoja. Kwa nini hawa watu mnataka wakae kwenye kijiji kimoja? Nini concept? Kwa nini kimoja sikae huko alafu tukutane sokoni?
Aha, sawa kabisa. Wazo la kijibiashara limekuja haswa katika kutengeneza standard ya bidhaa. Mara nyingi watu kutokana na mazoea na mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tukiendesha katika miaka ya nyuma, imetupelekea kwamba hatuwezi kutengeneza ubora. Sasa kwenye kijiji biashara tutakuwa tumepata wataalamu. Na tayari pia watu wa JKT tutakuwa nao, ambao wa JKT tutasaini nao pia mkataba kwamba wataleta wataalamu ambao watasimamia uchimbaji wa mabwawa, kusimamia mifugo ili tupate kitu katika standard na pia katika wingi unaotakiwa. Lakini katika programu yetu hii sisi hatujasema kwamba mtu akishaenda kijibiashara katika shamba lake binafsi ndio inakuwa basi. Na huko pia tunamsaidia kuhakikisha limepimwa, limepata hati na kwenyewe pia amewezeshwa, ila huku anakuwa msimamizi mkuu ni yeye mwenyewe na watu ambao watashirikiana nao kufanya huku. Kwa kijiji biashara full management sisi tunapeleka, ina maana ule mkopo wake utakuwa ndani yake umeingizwa farm management. Kwa hiyo tofauti ya kufanya kijibiashara ni kwamba ndani ya kijibiashara tunataka mnyororo wa thamani ufike mpaka kwenye kuongeza thamani, maana yake viwanda. Sasa ina maana tunarahisisha kuondoa yale matransport ya kutoka kilomita nyingi kupeleka labda bidhaa ile katika kwa kuchakata katika hatua ya kuongeza thamani. Ndio maana tunaona tufufue hivi vijiji sasa vilete pesa. Yeah.
Haya, mpenzi mtazamaji, kumbuka leo itakuwa na mada mbili. Ya kwanza ndio hii tunazungumzia hapa, fursa ya uwezeshaji kilimo biashara, na itakapotimia saa 1:20 basi tutakuwa na tamasha, tunazungumzia tamasha la taifa la utamaduni, na hii tutajikita kwa ndugu zetu wa Nyasa. Unajua Nyasa wewe, baki nami itafika saa 1:20 ndio muda wa saa nitakuwa na wageni hao, lakini kwa sasa jikita kuzungumzia hafla ya uwezeshaji kilimo biashara. Sasa itapofika saa 1 kamili, tafadhali anza kushambulia, upiga simu, nataka kusikia nini unataka kujua. Najua wewe unahusika kwa namna gani moja ama nyingine kuhakikisha kwamba kwa ndani ya hii fursa hii ambayo tutakuwa tunazungumzia kilimo biashara. Umezungumzia hapa swala zima la mnyororo wa thamani, umezungumzia vijiji biashara. Hapa shida yangu moja, hawa watu wataitikia. Najua mimi wa Tanzania na hasa kina mama wanaitikia sana wanapoambiwa. Ukienda kwenye makanisa kina mama ndio nambari moja wa kwanza kuitikia. Ukienda kwenye misikiti kina mama ndio wa kwanza kusikia. Ukienda kwenye vyama vya siasa kina mama ndio wanakuwa wa kwanza wanavaa t-shirt na kadhalika.
Yeah.
Hawa kina mama wataitikia wengi sana. Naomba unithibitishie hapa swala zima la soko ya bidhaa zao, mmejipanga vipi ninyi na Maingo kuhakikisha kwamba wanachokizalisha kitakuwa kina masoko? Karibu.
Okay, asante. Kwanza hawa wajasiriamali sisi tutakuwa nao bega kwa bega kisheria kwa miaka yao yote, tangu tunavyomkuta kama hana kitu au hana mtaji ama anao kiasi fulani, tunabeba tunakuwa naye ili kumpa commitment ya maisha mengine tena, sio yale aliyozoea ya kusema maisha magumu, nchi haiendi, kumbe yeye peke yake ndo haendi, nchi inakwenda. Kwa hiyo tumetengeneza vituo vya huduma ya ushauri wa biashara, lakini ndani yake humo ndo anapata maelekezo sahihi kabisa ya kusema nani anataka nini, oda. Kwa mfano sasa hivi kuna watu wametutia oda za madodoki, yaani ile oda ikatutisha, maanake watu wa kiasi kile hatuna oda.
Madodoki yako ge?
Madodoki yanaliwa, madodoki hayo mbegu fulani, lakini ni madodoki yanalimwa kama madodoki, ni madodoki kabisa. Eka moja si matamu, madodoki.
Sio matango. Madodoki.
Eka moja ukilima kwa utaratibu wa wale wa China wanavyotaka unapata milioni 16 kwa baada ya miezi mitatu.
Sasa mimi nangoja nini hapa? Kwa nini mimi sina kalima madodoki?
Wewe sijui, mimi nakushangaa maana muda mrefu nakwambia.
Isa, twende tukalime madodoki. Shauri yako.
Lakini kwa hiyo oda zinatufuata.
Wewe kaa hapo tu na kamera yako.
Yaani nakuhakikishia kwamba oda zinatufuata. Tuna oda za kuku, tuna oda za samaki, tuna oda za pilipili, oda za mbaazi, oda ziko mezani zinasubiri wazalishaji.
Mbazi.
Ndio maana tunatafuta wazalishaji katika center. Tuna kituo Ubungo pale Urafiki, kipo kwa ajili ya watu wa Kinondoni, lakini pia tunafungua vituo vingine kama 10 wilaya ya Kinondoni.
Lakini mazao yalikuwa siku zote. Kwa nini fursa iko leo? Hapo huko nyuma ilikuwa vipi?
Aha. Okay. Sasa hivi kuna soko, kuna changamoto pia ya chakula duniani. Kwa hiyo tuna soko kubwa la kimataifa, lakini pia Tanzania ni katika nchi 10 ambayo imechaguliwa duniani ambayo inatakiwa kulisha dunia. Kwa hiyo kwa maana hiyo peke yake, maana sisi unajua hata kuona wanaochonga majeneza wakati wa kipindupindu hawezi kusikitika. Kwa sasa hivi sisi wa Tanzania ndio wakati wetu, kwa sababu duniani kuna njaa na sisi ardhi tunayo. Ni kujipanga tu na kujitambua. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma kuwafanya watu wafikie zile fursa, na tunakuhakikishia unaingia, unapata hela, unatoka ukiwa tajiri kabisa.
Unajua nachofurahi hapa, yani unaongea sana alafu na maneno ya kufanya kama tunahamasisha hao wachunga majeneza.
Ni kweli. Hawezi sherehe yao imekuja.
Wakati wa kipindupindu ndio sema ndio neema imefunguliwa kwamba high season.
Yeah.
Haya, mpenzi mtazamaji, naanza kupiga simu sasa tuzungumze nini umepokea hili, lakini nakumbusha, tuwakumbushe tarehe ngapi kuna hiyo?
Tarehe 28 mwezi wa 7 Diamond Jubilee.
Tarehe 28 mwezi wa 7 Diamond Jubilee. Sasa hawa watakuja Dar es Salaam tu. Vipi wale ambao wako nje ya Dar es Salaam? Mikakati ikoje?
Oh, sisi tuko mikoa 15 na hivi sasa watu washaanza kuingia. Kwa hiyo tutakuwa na maelfu ya watu. Tuna watu zaidi ya 600 wanatoka Lindi na Mtwara wawakilishi. Maana huu mtandao sasa hivi umeshafikia watu 74,000. Lakini kasi pia kuingia katika vituo.
Lindi na Mtwara.
Mtandao wetu sisi katika maeneo yetu yote tuko zaidi ya 74,000 sasa hivi. Lakini sasa hivi Dar es Salaam na vituo vinavyofunguliwa navyo vinapokea. Ndio maana nasema nahitaji hao wanaosema ajira hakuna waje niwafundishe kazi ya ushauri elekezi. Waje wasiseme tu ajira hakuna, ajira gani hakuna na maeneo gani, kwa sababu ajira zipo. Kwa sababu tunahitaji Watanzania wote warasimishwe ili wawezeshwe. Kama huna BRELA utawezeshwa vipi? Hauna TIN number? Kama wengine wanaosema kwamba barabara mbovu, mngesema shuleni kuna matatizo, mabenchi. Yeye alipe kodi eti benchi zitoka wapi? Njoo urasimishwe upate pesa, ulipe kodi, nchi iende mbele. Kwa hiyo nafasi zipo.
Mdogo wangu Makonda anafurahi sana kusikia mazungumzo haya anazungumza mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam anaposema kwamba hakuna ajira, naye anatafuta soko la ajira nyumba kwa nyumba. Sasa wamletee mama hapa ili apatie ajira.
Walete.